Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge wa jimbo la Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilishaanza kuhamasisha na kutoa elimu kuhusu zao la mwani na tayari jumla ya wakulima 4569 wamepatiwa mafunzo ya uzalishaji, uhifadhi na kuongeza thamani katika zao la mwani.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu la nyongeza ni kwamba nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Sasa je, pamoja na juhudi nzuri walizofanya kuhakikisha zao la mwani linakuzwa, je, serikali imefanya juhudi gani kuhakikisha wakulima hawa wanapata soko ambalo litakidhi haja ya kilimo chao?
Serikali imefanya jitihada ya kutafuta masoko na kwa sasa tuna masoko katika nchi za Marekani, Ufaransa na Spain. Kwa umuhimu zaidi, tumeanza mazungumzo na shirika la usafirishaji la DHL ili kuweza kuhakikisha kwamba wazalishaji kwa maana ya wakulima wanapata masoko kimataifa moja kwa moja, kwa kuwa tumeshapata kujua juu ya nini soko linahitaji, mawasiliano ya moja kwa moja. Lakini na hatua ya pili, tunashukuru katika bajeti ya mwaka huu tunaoendea 22/23, serikali imetenga fedha za kutosha za kuhakikisha wakulima wanaongeza thamani ya zao hili. Kwa hivyo tutakuwa na mashine za ukaushaji wa mwani katika mwambao wote wa pwani kuanzia Moa kwa maana ya Tanga, Pwani mpaka Lindi na Mtwara, kwa lengo la kuhakikisha tunaongeza thamani ya zao letu la mwani ili tuweze kulingana na mahitaji ya soko.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa fursa kuweza swala la nyongeza. Kwa vile zao hili la mwani zaidi ya 80% ndio tunategemea mauzo ya nje, lakini zaidi ya 20% ndio inabakia kwa ajili ya kulichakata na kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinabakia ndani ya nchi. Je, serikali ina mpango gani sasa ya kutoa elimu hasa kwa wale wakulima wetu ambao ndani ya nchi kuweza kutengeneza bidhaa ambazo zitakuwa na soko, lakini pia zitakuwa na quality, lakini pia zitakuwa zinauzika ndani ya nchi?
Mheshimiwa Usonge, swali la nyongeza huwa ni moja tu.
Asante.
Swali la nyongeza huwa ni moja, sio mawili.
Asante, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu kwa swali moja.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamad kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, juu ya mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kama nilivyokwisha kueleza kwenye jibu la msingi. La kwanza, mwani wetu mwingi unakaushwa katika michanga, na Mheshimiwa Hamad na wabunge wa kutoka katika mikoa hii inayolima pwani, huku pwani inayolima mwani, wanaweza kuwa ni mashahidi wangu. Na ndio maana tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunapata kitu kilicho na ubora kwa kwenda kupeleka mashine za kukausha huu mwani ili kusudi twende katika hatua inayofuata sasa ya kuongeza thamani, kutengeneza sabuni, kutengeneza shampoos, kutengeneza bidhaa za chakula kwa ajili ya kuweza kuongeza hii thamani. Lakini kama haitoshi, mbele zaidi tunataka tuanze kufanya extraction. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu la msingi, elimu tayari ilishatolewa na tunaendelea kutoa. Na kwa hivyo tutaendelea na mpango wa utoaji wa elimu katika vikundi vyote, tunawaunganisha wakulima wa mwani ili kuweza kuwa rahisi kwa kazi yetu ya utoaji wa elimu katika mwambao mzima wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa vile wanaojishughulisha sana na zao la mwani ni wanawake, je, serikali ina mkakati gani wa kuwapa wanawake hao nyenzo kwa ajili ya kilimo hicho, nyenzo za kisasa?
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi kama ifuatavyo. Tulishakwisha kuanza kutoa zana kama vile kamba, na ipo zana inaitwa taitai, na hilo zoezi tutaendelea nalo ikiwa ni pamoja na matarajio yetu ya kununua boti ambazo zitakwenda kwa ajili ya wavuvi, lakini na vikundi vya wakina mama kwa ajili ya wakulima wa mwani kuweza kuyafikia maeneo yale pale maji yanapokuwa mengi na uvunaji wa ule mwani. Mheshimiwa Spika, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.